Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Amen.
Kwa nini kanisa la Mungu tumefika mahali jina la Yesu tumeliweka pembeni?
Mm.
Mimi naomba niongee na nipo hapa kusema kweli.
Oh yes.
Jina la Yesu limekosa nguvu.
Mm.
Ni rahisi watu kusema Mungu, Mungu, Mungu wa fulani, Mungu wa fulani.
Mm. Mm.
Lakini jina la Yesu ndilo tumepewa, wapendwa wangu.
Amen.
Ndilo tumepewa, hebu tulipe thamani yake.
Yes.
Na Yesu Kristo lisiwe jina la kutamka ovyo ovyo.
Amen.
Ndio maana katika amri alizotoa Mungu akasema uliheshimu jina la Bwana Mungu wako, usilitaje bure.
Amen.
Leo naomba niongee na Wakristo wote habari ya Bwana Yesu kuwa mnalitamka tu vyovyote.
Yes. Mm.
Oh mpendwa, sijui ni nini. Hey, Yesu asifiwe. Yaani linatamkwa mpaka kwenye makomedi ovyo ovyo tu, kwenye maigizo ovyo ovyo tu.
Amen.
Jamani, jina la Yesu ni jina lipitalo majina lote, lipewe heshima inayostahili.
Yes, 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 yes.
Kwa nini wakati mwingine tunalitamka halitendi?
Amen. Mm.
Halina nguvu.
Amen.
Mimi naomba jitafakari mpendwa wangu.
Mm.
Wakati mwingine utamka jina la Yesu, hata unaomba Baba katika jina la Yesu, na unaona halitendi kazi kwa sababu jina la Yesu kwako limekuwa la kuchezea.
Mm. Amen.
Limekuwa la kuchezea.
Amina Bishop.
Lazima tulipe heshima yake, afu tutaliona linatenda kazi yake.
Yes. Amen.
Jina la Yesu liheshimiwe. Jina la Yesu liabudiwe. Huyu ndiye Bwana aliyeumba vitu vyote. Maana hapo mwanzo alikuwako neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyo alichukua mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake.
Amen.
Utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu.
Mm.
Amejaa neema na kweli.
Amen.
Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hebu tulipe heshima hili jina, tulijue hili jina na tumjue Mungu wetu kwamba Mungu wetu amekuja duniani katika mwili akajidhihirisha ndani ya mwanawe Yesu Kristo. Yesu akatudhihirishia Baba. Akaulizwa Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba.
Yes.
Akasema Filipo, kitabu cha Yohana sura ya 14.
Ndio.
Hivi mpaka leo hujamjua Baba?
Mm.
Ukiniona mimi umemwona Baba, anionaye mimi amemwona Baba.
Mm. Amen.
Amen.
Mungu amekuja kujifunua kwetu kwa urahisi kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Tumjue, tumthamini, tusimame naye, tuzijue sifa zake.
Mm.
Tuzijue sifa za Mungu wetu. Mungu wetu ana sifa nyingi, lakini ni Mungu wetu ambaye amejifunua kwenye sifa kuu nne.
Amen.
Tunasema four omnis.
Oh yes.
Amen.
Omnipresent,
Yes.
Amen.
omniscience,
Mm.
Amen.
omnipotent and omnificent
Yes.
Oh
or
Oh yes.
yes, ma'am.
omnificence.
Amen.
Omnipotent maana yake anaweza yote.
Oh, glory to God.
Amen.
Omnipresent, yuko mahali pote. Mimi nakwambia uwe nyumbani, uwe kazini, uwe umeenda maporini huko, yuko na wewe huko huko uliko.
Amen.
Omnificence maana yake ndiye muumbaji wa vitu vyote.
Amen.
Maana yake wewe unataka Bwana tenda hili, Mungu nifanyie, aweza kuumba chochote wakati wowote kwa ajili yako.
Amen.
Mjue tu kwamba ndiye muumbaji.
Yes.
Na omniscience maana yake ni Mungu mwenye maarifa yote, anajua yote, hata ambayo wewe hujui.
Amen. Amen. Yes. Mm.
Mipango ya siri inapangwa juu yako.
Mm.
Mambo ambayo ya kesho na kesho kutwa tunasema ni mwanzo wa mwaka, tunataka mwaka huu uende, hatujui utaishaje. Yupo anayejua utaishaje.
Amen.
Mwamini tu, mkabidhi tu, simama pamoja naye tu, aweza kutenda zaidi ya yote tuyaombayo, hata tuyawazayo.
Amen. Amen. Mm. Amen.
Leo nikutie moyo ndugu yangu, Nebukadreza asikutishe.
Yes. Yes.
Oh, ni Mungu yupi? Tunaye Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Tusimame naye ambaye ndiye njia na kweli na uzima.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.